Ona bango linavyojieleza ilikuwa ni Mother's Day 2026 ambayo limeandaliwa pamoja na Madam Lightness Rwegasira ambaye yeye ndio CEO wa Thamani Yangu Foundation. Madam hongera, tumeshuhudia umati wa watu wengi sana wamejitokeza katika eneo hili. Nataka uweze kuniambia kitu gani ambacho umeweza kukifanya hadi umeweza kuwa kuna mwamko mkubwa sana wa watu ambao wamefika katika eneo hili la Lumango Hall maeneo ya Pugu.
Asante, nashukuru sana na una zoezi limeenda vizuri na hatimaye tumefikia tamati. Kitu kikubwa ambacho tumekifanya ni kwamba wanawake wanajua wakija kwenye makongamano kama haya wanapata vitu vingi, vitu vipya, na tulivyoshuhudia leo wanawake kusema kweli wamejifunza, yaani wamejifunza kuanzia ila asubuhi mpaka mchana, wazungumzaji wote waliokuwepo, naona wanawake wamepata vitu vingi vipya. Tuliarrange vizuri, tulitafuta panelist wazuri ambao wanaweza kugusa nyanja zote, tukisema motherhood with purpose, tukiongelea malezi yenye kusudi. Kwa hiyo lazima tumguse yule mama ambaye analea, na ndiyo maana umeona umati umekuwa mkubwa sana na wanawake wamefurahi, wamejifunza.
Okay, lakini pia pamoja na elimu mbalimbali ambayo inatolewa katika eneo hili, ni mifumo gani rafiki ambao unaandaa ukiamini kwamba labda wakina mama waliohudhuria hapa wameweza kupata faida katika kushiriki katika kongamano hili?
Wakina mama waliohudhuria kwanza wamejiunga na vikundi vyetu walio wengi. Tuna vikundi, tuna programu ya PE ambayo tunaiendesha na mgeni rasmi ameibariki rasmi leo. Kwa hiyo programu ambayo inawatengenezea wanawake mafunzo ya mwendelezo, lakini pia ina mfumo wa kuunda vikundi vidogo vidogo. Kwa hiyo vile vikundi wanapata mikopo, vile vikundi wanawezeshwa kibiashara, wanapata elimu, wanajifunza vitu vingi. Kwa hiyo katika umati ulioko hapa uliokuwepo, hata wale ambao walikuwa hawajajiunga basi wameweza kujiunga, na wengine najua wataendelea kututafuta kwa ajili hiyo.
Mbunge viti maalum Bonnah ameweza kushiriki katika tukio la leo akiwa kama ni mgeni rasmi. Kwako ukiwa kama ni mwandaaji wa foundation hii, imeweza kuleta taswira aina gani?
Imeleta taswira nzuri na mbunge amekuja, kwanza amekuwa na mapokeo mazuri, alafu pia amependa kitu ambacho tunakifanya kama taasisi na ameahidi kabisa kwamba atashirikiana nasi bega kwa bega kuhakikisha taasisi inaenda mbele. Kwa hiyo imeleta taswira nzuri sana.
Lakini pia miongoni mwa vitu alivyovizungumza akasema kwamba ataenda kupambana kutaweza kutafuta wadhamini ili kesho na kesho kutwa foundation hii iweze kuwa ni kubwa zaidi. Labda kwako wewe ambaye ni mwandaaji, jinsi gani umeweza kujisikia alivyotamka tamko hili?
Kwa kweli nimejisikia vizuri sana sana, yani mbunge wetu amefanya kitu kikubwa sana, manake ameniambia kwamba atahakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi, na amesema kwamba tuendelee kuwa karibu naye ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Tangia jana ulikuwa ukiendelea na maandalizi kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kuwa control. Shukrani sana kwa muda wako, lakini pia hongera kwa kuendelea kufanya kazi nzuri zaidi.
Asante sana pia na mimi nashukuru kufanya kazi na Sanga TV. Big up, kazi yenu ni nzuri sana.
Shukrani sana.
Asante.